Taarifa tulizopewa na wenzetu ambao wako milimani wanasema kwamba kuna vikao ambavyo vilifanyika kati ya Red Tabara Twirwaneho M23 ambayo ni AFC, wakakubaliana kwamba ni lazima waunganishe nguvu waje wasaidie wenzao ambao watatokea pleni kuja kushambulia Uvira, na wakakubaliana ya kwamba watapiga kwa siku 3 mfululizo. Wasipofanikiwa kuingia Uvira, wale watakaoshuka kutoka vilimani ndo watapiga nao siku 3 mfululizo mpaka waingie Uvira. Hizo ndizo habari ambazo tumezipata. Kwa hivyo wanajeshi wa FARDC na wazalendo ambao wako Uvira muwe hange sana, na wanasema ya kwamba kuna vijana wao wengi sana wa M23 kutoka katika kabila la Kifuliru, kabila la Kinyamulenge, kabila la Kibembe ambao walijigeuza kuwa ni raia wa kawaida, wote wameshaingia Uvira. Wako wameshaingia Uvira wakiwa wanavaa nguo za raia, wakijifanya kuwa ni raia wa kawaida. Wengi wameshaingia sana. Sana sana wanasema kwamba taarifa zinasema kwamba sana sana ni vijana wa Kifuliru ndio waliingia Uvira kwa wingi, na hawa wanangoja wakati wenzao watakapoanza mashambulizi, basi watapata silaha kutoka kwa wenzao ambao wanajifanya kuwa ni wanajeshi wa FARDC, wanajifanya kuwa ni wazalendo, kumbe ni wasaliti, wanatumika pamoja na M23. Wao ndio watawapa bunduki ambazo zitawasaidia kuweza kukamata Uvira kwa urahisi. Wamesema ya kwamba mashambulizi wameyapa siku 6. Wale watakaotoka plane, watakaoshuka kutoka plane kuingia Uvira watapiga siku 3 mfululizo. Wasipofanikiwa kuingia Uvira, basi wenzao watakaotoka milimani nao watapiga siku 3 mfululizo ili waingie Uvira, na watakapoteka Uvira wataongoza mara moja mwendo kuelekea Bujumbura kwenda kupiga pia Bujumbura. Hizo ndizo habari ambazo tunaendelea kuzipokea na ni habari za kweli. Umesikia kwamba Red Tabara tayari wameshaonekana wakiwa wengi sana kule Magunda, wameonekana wakiwa wengi sana kwa mamia. Raia wa huku wameshuhudia, jumbe tumeshazipata na ni kweli. Na mikutano ambayo pia ilifanyika kule juu yote inakuja ikiungana na ile mikutano ambayo ilifanyika Goma na Rwanda ya kusema ya kwamba ni lazima watumie nguvu ili waweze kukamata Uvira, kwa sababu mikutano ya jana na leo huko Goma ya MONUSCO pamoja na waasi wa M23 inasisitiza kwamba lazima mapigano yasitishwe, M23 waweze kutoka katika maeneo yote walioyakamata kama vile walivyokubaliana Washington na Doha, ili waweze kwenda ambako wataandaliwa ili wachungiwe usalama, lakini watoke kwenye hayo maeneo ili serikali iweze tena kurejea katika maeneo ambayo yamo mikononi mwa M23 kwa leo. Na hayo wanasema ya kwamba iwapo M23 itarudi nyuma, inasemekana kwamba wao ni Wanyarwanda ambao watarudi nyuma. Basi Wanyarwanda watakaporudi nyuma, sasa hawa Wakongomani ambao wameshasaliti nchi yao wakawa upande wa Wanyarwanda, wao wataenda wapi? Ndio maana wanataka wakamate Uvira ili wafungie serikali nyuma sana, ili kutoka Uvira na kutoka Bukavu na Goma kwao pawe na makubaliano makubwa sana ambayo yataishurutisha serikali iweze kuwaingiza ndani ya jeshi la taifa. Yaani wale Wanyarwanda tena warudi tena kuingia ndani ya jeshi la taifa wakiwa Wafuliru, wakiwa Wabembe, wakiwa Wanyamulenge, wakiwa Wamushi, wakiwa vijana wa Kongo, lakini wenye ideology ya Kinyarwanda, wenye fikra za Kinyarwanda, wenye mawazo ya Kinyarwanda, ambao watakuwa wanatumikia faida za Rwanda. Makati wao ni wanajeshi wa FARDC, kama vile ilivyokuwa katika nyakati za Kabila, ambapo kila wakati alikuwa anaingia kwenye meza za mazungumzo na makundi yenye kubeba silaha kinyume cha sheria, na hayo makundi yalikuwa tayari yana fikra za Kinyarwanda. Ndio hawa hawa mnawasikia kwamba majenerale, wanasiasa, vijana, raia, wanamgambo wote wanatumikia serikali ya Rwanda kwa sababu ndiyo iliyowatengeneza. Kwa hivyo ni lazima watu wa Uvira wawe macho, waangalie sana Na wachunguze sana wanaoingia na wanaotoka, kwa sababu hadui halali na anatafuta njia zozote ili aweze kuingia Uvira, na shabaha yake Red Tabara ziweze kushuka ili ziweze kushambulia Bujumbura. Basi Bujumbura ikishambuliwa, wakazi wa Uvira watakuwa kwenye hatari kubwa sana. Yaani sio Uvira tu, mpaka Baraka na Fizi watakuwa kwenye hatari kubwa sana, ambapo hivi vita vinaweza vikageuza sura na kuweza kuua watu wengi kushinda hata na wale ambao M23 iliwaua wakati iliuteka mji wa Uvira kwa zaidi ya miezi 2. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo ndizo taarifa ambazo zimetokea, tena ni za kweli na ni za kuaminika. Sawa, basi tutaendelea kuchunguza na kutafuta habari ambazo ni za kuaminika ili tuendelee kujua ni jinsi gani tutaweza kukabiliana na maadui wetu.
Mimi General Kamama wa coalition ya VDP National Sentinel. Nakuya hapa juu ya hii pancarte. Munayua shefu wa chefferie yetu ya Wafuliru alijiadhérer ku M23. Kitu kya kushangaa, banafungula bureau yake huku na huyu mtu iko mu M23. Sisi kama wazalendo tulikatala mtu mwenye iko mu M23 na iko suspendu na gouvernement ya Congo, tena nakuya tia bureau hapa. Sisi wazalendo tunakataa, tunavunja hivi vyenye balipanga, na huyu mtu mwenye alishimika hii pancarte hapa atatahusiwa na kumfunga na kumtransférer Kinshasa. Mtu hawezi kuwa iko mu M23 kisha tena fungule bureau kwenye government iko inatumika na mtu aishaenda mubadui. Hivyo vitu hatuwezi vitika saa vile wazalendo. Kuku na ndege na nyengelele inayua kama Adaka Lingishi alijiadhérer na AFC M23, tena banafungula bureau yake hapa na iko suspendu ku gouvernement ya Congo. Sisi wazalendo hiki kitu kinatushangaza, na ndio maana tunakuya vunja hivi vyenye balitia hapa, na huyu mtu atatafutiwa mwenye alishimika hii pancarte hapa. Okay, merci. Jambo sana.
Tulitaka kujua ulijuaje hizi taarifa ya kwamba kuna chefferie ambayo imebandikwa,
Tumejua kupitia watu wa kupita walisema kama walishachia pancarte ya chefferie.
na una neno gani ya kuambia raia hapa, sababu wameliapuia, wamelikubali, ndio maana wamelishimika hapa?
Waraia wa kuappuyer onayua vyenye wako wanafanya ni vyavo tu vya kufanya fanya.
Na una neno gani la mwisho la kuambia yule mtu ambaye ameshimika hii chefferie hapa, na wewe kama general unakuja kulibandua?
Huyu mtu mwenye alishimika hiki kitu na naiwa kama huyu mtu iko suspendu mu gouvernement ya Kongo na nakuya shimika huyu mtu na kutafutiwa na kufungwa na pandishwa Kinshasa.
Na hii maamuzi umeifanya wewe mwenyewe ama ni wa general wote ambao wameungana?
General wote.
Asante, tunashukuru.
Merci.